Mtazamaji wangu wa Undugu TV, asubuhi ya leo niko hapa kukukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo mtumishi wa Mungu Pst Stephen Kivuva ataweza kuendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu kama vile ambavyo amekuwa akifanya kuanzia hiyo siku ya Jumatatu, na naamini ya kwamba hii siku ya leo utaweza kuendelea na kubarikiwa vivyo hivyo. Basi karibu tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja.
Na mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho kinakujia kupitia runinga yako ipendayo, runinga ni Undugu. Basi asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Waamuzi 6 mstari ni ule wa 16, na kabla sijalisoma neno la Mungu na tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, tukushukuru, twasema asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako, na ni kwa ajili ya wema wako ambao ni mwingi kwetu. Tuomba Bwana Mfalme ukatusaidie na ukatulinde na ukazidi kutuongoza kwa yote ambayo yako mbele yetu. Bariki mtazamaji na mlinde, na zidi kumuongoza, zidi kupatia nguvu na hekima, na Bwana Mfalme mbariki kwa yote ambayo Bwana anazidi kukuomba. Tusaidie na utulinde na utuongoze kwa mambo yote, sababu wewe ni Bwana unayeishi milele. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu twaomba pamoja na kuamini. Amina. Basi mpenzi mtazamaji, ningependa tulisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Waamuzi, mlango ni ule wa 6, mstari ni ule wa 16, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Mpenzi mtazamaji, huyu alikuwa Gideoni wakati Mungu alipomwandaa, na alikuwa kijana mdogo, na yeye Mungu akamwandaa ili kwamba akaweze pigana na maadui wa wana wa Israeli. Lakini Gideoni kwa sababu kujiona kwamba yeye ni mdogo sana ajiwe awezi, Mungu akamhakikishia kwamba atakuwa pamoja naye. Na ndiposa mada yetu asubuhi ya leo ni kwamba sio wewe bali ni Mungu. Wakati mwingi Mungu anatumia chombo kidhaifu. Kwa sababu gani Mungu hupenda kutumia vyombo vidhaifu? Ni kwa sababu anajua ya kwamba wakati anapotumia wale wenye nguvu, mara kwa mara unaweza sema ni wewe, ni nguvu zako. Na unaweza fika mahali useme hey, ni nguvu zangu, kwa sababu pengine nilikuwa na uwezo. Mungu huwa anatumia vyombo vidhaifu hata katika huduma yake. Gideoni alijiona kwamba yeye ni kijana tu na ndiye wa mwisho. Sasa akawa ni kama kijana tu, lakini kumbe Mungu aliona shujaa, aliona shujaa ndani ya Gideoni, na ndio sababu Mungu akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe. Mungu anapotembea nawe katika safari na unapoanza mwaka huu, jua ya kwamba ndiye atakuwezesha zile baraka zote utapata. Na ukumbuke sio wewe, hata katika yale ambayo unayafanya yafanye kwa ajili ya utukufu wake Mwenyezi Mungu. Kama ni matarajio makubwa ambayo unatarajia na Mungu ayafanikishe kupitia yale tulisema kuomba, usiseme ni nguvu zako, usiseme ni wewe, usiseme ati ni fedha zako, usiseme ya kwamba ni wewe ulikuwa ati unaonekana Mungu peke yake. Hapana, ni neema zake Mwenyezi Mungu, na Mungu pengine alikuona na akatunukia zile baraka, kwa sababu kuna kitu cha muhimu Mungu aliona ndani yako. Wakati mwingi tunapoangalia, tunapotazama, tunaona ni kwamba hatuwezi. Unapojiangalia kama mwanadamu na jambo liko mbele yako kubwa, unaona kama huwezi.
Pengine kunayo matatizo na kuna mambo ambayo umeweka katika mipangilio yako, na unapoangalia mapato yako unaona ni kama huwezi. Mungu atakuwezesha, na nazidi kuambia kwamba Mungu atakutia nguvu ili ukaweze kuwa na mafanikio katika mambo yote. Asubuhi ya leo unapoamka, mpenzi mtazamaji, jua ya kwamba kunaye Mungu ambaye huwezesha watu wake. Unapoinuka na unapoenda kutafuta kazi, jua ya kwamba kunaye Mungu ambaye yuko tayari kuwa pamoja nawe. Unapotembea na unaenda katika yale maofisi, bisha pasipo na wasiwasi, Mungu atakusaidia. Japokuwa umepitia kwenye matatizo, japokuwa umepitia kwenye shida, Mungu yungali pamoja nawe na atakusaidia na hatakuacha. Mungu haachi watu wake. Mungu anatusaidia katika mambo yote. Mungu anatushikilia mpaka mwisho. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji, usikate tamaa katika kuendelea. Usikate tamaa wakati unaona mambo yanakuwa magumu. Simama na utaona mkono wa Bwana. Hakika, ili neno hakika lina uthibitisho ya kwamba Mungu hawezi kutuacha. Hili lina uthibitisho ya kwamba hata ukipitia magumu, Mungu yupo pamoja nawe na atakusaidia na atakulinda na atakupatia nguvu, na neema zake Mwenyezi Mungu zitakuwa juu yako, kwa sababu yeye ni Bwana ambaye anatuona kila wakati. Gideoni akajiona kwamba yeye ni mdogo sana, akajiona ni kwamba yeye hawezi. Kumbe kunaye Mungu ambaye tuwezesha, kwa sababu yeye ni Bwana ambaye yupo pamoja naye. Mungu anapotupatia kibali, hakuna chochote ambacho kitakuwa kigumu mbele yetu. Licha yote kuwa unaona yakiwa magumu, lakini nataka kukuombea ili kwamba kibali chake Mwenyezi Mungu kaweze kuwa juu yako, na utaweza kuona mafanikio yake Mwenyezi Mungu yakitendeka ndani ya maisha yako. Bwana akuongoze na usije ukajidharau. Usijidharau. Sema unaweza, hata kama jambo liko namna gani, sema hili jambo lazima niliweze katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa sababu yeye ni Bwana anaishi milele katika maisha yetu. Bwana akuongoze na Bwana akutie nguvu na utoe madharau, na hata wale ambao wanadharau wengine, tuache kudharau watu, kwa sababu Mungu huweka kazi zake katika watu. Na wale wengine wanawadharau, huenda Mungu ameweka nguvu yake ama nguvu zake katika yule mtu, madhabahu yake pengine ameyaweka katika yule mtu ambaye mnamdunisha na mnamuona ni kama hawezi. Kumbe kunayo madhabahu, kumbe kunayo siri kubwa yake Mwenyezi Mungu kutenda jambo, kwa sababu Mungu mara kwa mara huwa hatendi wale ambao wako na nguvu nyingi, huwa hatendi na wale ambao wanajisifu, huwa hatendi na wale ambao wanajiona ni kama ndio wanaweza. Mungu hafanyi kazi namna vile. Sisi wanadamu tunaangalia na macho ya mwili, lakini kunaye Mungu anaangalia kwa mambo ya kiroho, kwa macho ya kiroho. Hivyo basi Mungu ni Mungu ambaye huangalia mambo na njia tofauti sana. Bwana atubariki na atuongoze na atuneemishe, ili kwamba tukaweze kuwa sio watu wa kujidharau, na usikubali mtu akudharau, bali simama na utaweza kuona mkono wake Mwenyezi Mungu. Bwana akubariki na alibariki neno lake. Amina. Tukapate kuomba. Baba na Mungu wetu, twakushukuru, twasema asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako. Tunaliinua jina lako sababu jina lako ndilo jina ambalo tunaliitia kila wakati. Nazidi kuombea mtazamaji wetu ili kwamba akazidi kumbariki Bwana, asije akajidharau na kujidunisha, lakini tuamini ya kwamba utamtia nguvu na utazidi kuwa pamoja naye na ataweza kuona mafanikio katika maisha yake. Bwana, utusaidie na utulinde na ukatushike mkono, kwa sababu wewe ni Bwana. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na mwokozi wetu tuomba na kuamini, amina. Bwana akubariki na Bwana akuongoze hadi kesho. Shalom, shalom, shalom.
Mtazamaji wangu, sio wewe mbali Ni Mwenyezi Mungu. Mahali ambapo umeweza kufikia, kile ambacho umeweza kufanya, kile ambacho umeweza kubarikiwa nacho, mahali ambapo umeweza kufika, sio wewe mbali ni Mungu. Hakika imegharimu mkono wake Mwenyezi Mungu. Mshukuru kwa yale yote ambayo ameweza kukubariki nayo. Usije ukajipiga kifua ama ukaweza kutembea kifua mbele ukisema ya kwamba na kujidai ya kwamba ni kama ni nguvu zako wewe mwenyewe, mbali mshukuru Mwenyezi Mungu, maana imegharimu tu mkono wake, nguvu zake kukufikisha mahali ambapo umeweza kufika, zile baraka ambazo umeweza kuziona, kile cheo ambacho uko nacho, ile kazi ambayo uko nayo, ile biashara yako unaona ya kwamba imenawiri sana, ule mwili wako ambapo unafikia mahali unasema ya kwamba nimekaa mwaka mzima, nimekaa miaka 2 sijawahi lazwa katika hospitali. Imegharimu tu mkono wake Mwenyezi Mungu, sio wewe, mbali ni Mwenyezi Mungu, mbali ni nguvu zake Mwenyezi Mungu. Mshukuru na usifikie mahali ukaweza kuona ni kama ni nguvu zako. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Tupatane hapo saa 3:30 jioni kwa marudio ya hiki kipindi ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa tena. Shalom.